Kwa mara ya kwanza gatuzi la Isiolo itakuwa inaandaa kikao cha kujadili kuhusiana na masuala ya elimu, yaani Stakeholder Education Forum, ili kutathmini hatua zilizopigwa na njia zaidi za kuimarisha viwango vya masomo kaunti Isiolo.
Kwa majina naitwa Ismail Ali, chairman ya Parent Association Isiolo County. Kwa siku ya leo tuna furaha kuwa na media hapa, na agenda ambayo imetuleta kwa media hapa ni kuwa kama mnavyojua, kesho tutakuwa na Stakeholder Education Forum ambaye itafanyiwa Elboran, na hii Stakeholder Education Forum inaleta principal ya ma principals ya secondary wote ya county hii, inaleta watu ya department ya Ministry of Education ambayo inadeal na mambo ya quality education, na inaleta TSC director wote, yani na pia wazazi. Na forum hii inakaa kesho sababu mnavyojua Isiolo County tuliperform vizuri. Isiolo County tulipeleka watoto zaidi ya 540 university. So through our women rep Madam Mumina Bonaya ambaye mnajua yeye ndio ako mstari ya mbele juu ya mambo ya education, alihakikisha tuwe na hiyo forum ili tuweze kumotivate, tufanye motivation kwa walimu wale subject yao imeperform vizuri, na kwa wale education stakeholders ambaye wamechangia kucelebrate hawa na kusherehekea hawa na kufurahia hawa, kwa sababu tusipo motivate hawa walimu ambaye na wazazi ambaye wamehakikisha hiyo result ilifurahika, Kenya mzima tulifurahia, haitakuwa na nzuri, kwa sababu mtu usipo motivate mtu hatakuwa na ile morali ya kuendelea, kwa sababu pia tunajua tutakuwa na another KCSE next this year ambayo inakuja. Kwa hivyo forum ni kucelebrate na kusherehekea performance yetu Isiolo.
Garma aidha ameelezea umuhimu wa kuona vikao hivi kila mwaka.
Leo madamu yetu Mumina na gavana wetu wamehakikisha wakasimamia ikakuwa Elboran. Ningeliomba kwa sababu tunajua pia issue ya Trump, ile sanction ameweka, NGO mingi ambayo ilikuwa inafaa kusaidia, kwa sababu ile sanction ambayo Trump ameweka imeaffect sisi, kwa sababu tumekosa wenye ange facilitate hiyo mkutano, lakini through our governor na women rep tulipata governor ameamua akasema na women rep hawa watasaidia, na through KEPSHA pia kuna yani pia KEPSHA watasaidia, lakini tumefurahi sana kwa sababu women rep na governor wamechukua jukumu ya kusema watasaidia. Lakini ningeliomba hii isikuwe ni kila mwaka, isikuwe ni mwaka hii ya mwisho peke yake. Tunafaa kuwa kila mwaka mara moja tuwe tuna celebrate matunda nzuri ile wanafunzi yetu ambaye wameweka kama ya juzi. Isikuwe ni mwaka hii tukicelebrate tena hakuna tena. Tunataka iwe kwa kalenda ya county government ama kalenda ya county, after every year tuna celebrate matokeo ya mitihani.
Mwenyekiti huyo wa wazazi aidha amewataka wazazi jimboni kuwachunga wanao wakati wa likizo fupi, na pia akiwatakia waumini wote wa dini ya Kiislamu Ramadhan Karim.
Unajua wanafunzi wetu wanaenda midterm, wengine walienda jana, leo wengi wataenda manyumbani midterm hadi Tuesday. Ningeliomba wazazi wahakikishe watoto wetu midterm hii wanatulia kwa nyumba na wanafanya revision. Na mimi najua mashule nyingi na hapa pia Isiolo siku hizi wanapatiana homework. Pia mimi nafurahi sana na ma principals, principals na headmaster siku hizi vile wanafanya kazi. Nafurahi sana kwa sababu naona siku hizi watoto hata ya primary wanapatiwa homework. Naona siku hizi secondary pia holiday kama hiyo wanapatiwa watoto homework. Hiyo ni mzuri sana kwa sababu inafanya watoto wetu wawe busy kwa manyumba, kwa sababu hatutaki watoto wetu waendelee kurandaranda. Na pia tuna vile mnavyojua by Saturday sisi tunaanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaanza Saturday, na itakuwa ni mwezi ambaye ya kuomba, ni mwezi ambaye ya kuomba Mungu, ni mwezi ambaye tutakuwa na watoto wetu kwa siku nne hiyo kabla hawajarudi shule kwa nyumba. Kwa hivyo ningeliomba pia wazazi wetu waangalie masikini, ile kitu uko naye kidogo share na jirani yako. Usikule tu kila saa unakaranga tu mandazi, hapo kuna halwa, sijui kuna hanjera, kuna pasta, kuna chakula tofauti tofauti, na kuna jirani yako kule hana chochote. Kwa hivyo tuwe na roho ya kusaidiana.
Tusiongoje ati Waarabu watoka Saudi Arabia kusaidia, pia sisi tunaweza jipanga na tusaidie majirani. Kwa hivyo mimi nasema Ramadhan Karim.
Langu jina ni Wajombi Kamachu.